Assalamu alaikum. Leo ndio tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 ambao rais ametoa maoni yake kuhusu haya mambo LGBTQ. Rais amesema kuwa hawezi kuingilia maamuzi yaliyoamuliwa kotini na Supreme Court, lakini rais amesema kwamba yeye hayuko pamoja na vuguvugu hili na serikali yake haisapoti. Lakini jambo lingine alilolizungumza ni kuwa viongozi wa dini wakae kwa makini nao wapambane kivyao. Manake alizungumza wazi kwamba dini zote haziruhusu hili jambo na halikubaliki katika dini zote. Kwa hivyo amerudisha kwa viongozi wa dini ambao kila mmoja hapa ni kiongozi. Kila mtu ni kiongozi kwa upande mwingine ama upande mmoja ama upande mwingine. Kwa hivyo kila mtu ana jukumu ya kupambana kivyake, manake kupambana ili kuzaidi ni kwa watoto wafundishwe ubaya wa jambo hili. Nafikiri mpaka hapo ndipo nilipomwelewa rais. Ila kitu cha kusikitisha tulikuwa tukizungumza hapa katika barza ni jambo ambalo pia nataka mulisikie na nyinyi, ile faida iliyotoka hapa ni kuwa hawa Supreme Court wamekubali hawa watu wawe na chama, lakini wao kikatiba hawatambuliki. Hapa ndo lilikuja swali, je, watu hawa hawatambuliki kisha vipi wawe na chama? Ndio kaja mfano hawa kama wavutaji bangi hawaruhusiwi kuvuta bangi, lakini waruhusiwe kuwa na chama chao kupambana na hali zao kama wavutaji bangi. Hapa nafikiri ndio kumeingia mushkila mkubwa sana, ikiwa hawa watu kikatiba hawaruhusiwi, kisha alafu sasa hawa watu wapewe ruhusa na High Court kama ni Supreme Court kuja kuwa tena kuwa wana chama chao cha kutetea mambo yao yale tusoyataka sisi na dini iliyokataa na ustaarabu kuwa haukubali na maadili kuwa yapingana nayo, lakini wao mambo hayo wawe wapawa ruhusa kuwa na chama kuyatetea. Hapo sasa swali ndo limekuja.
Ombi lako kwa Rais William Ruto baada ya kuisikia ile speech yake na baada ya kuichambua kama ulivyoichambua, sasa ombi lako kwake ni
Ombi langu tuseme mimi ndio yeye sasa. Mimi ni wazi, hii kitu hairuhusiwi, haikubaliki, tutajaribu kivyovyote. Hawa wanasiasa mimi wanishangaza, including yeye mwenyewe Rais Ruto. Likitokea jambo hawakubali wao. Sisi mambo mengine hatujui, huwa tuwaona wapambana mpaka dakika ya mwisho. Utasikia Supreme Court imetoa ruling, mara utasikia si, ile si mwisho, bado enda for another appeal, another appeal. Mbona wako wapi leo? Wasimame wapeleke appeal, at least tujue kama niyo Supreme Court pia tumesukuma kiasi gani, kwa sababu Supreme Court is not even above the law. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sasa rais, kama mimi ni yeye, sikubali kivovote na najitoa wazi wazi. Marais wote wengine waliojitoa wamejitoa, wamesema kama ni michango wakae nayo, lakini hiyo tabia hapa haiji, haitokei, haifanyiki moja kwa moja.
Naam, ndugu zangu watazamaji, yote haya tunayafanya ni kufuata ule msemo wa Kiswahili unaosema mtu hujikuna ajipatapo. Kwa hivyo haya tunayofanya sisi, kutoa maklipu, kuuliza maoni ya watu, kuisukuma serikali, kumpa nasaha rais wetu Ruto, ndilo tunaloliweza. Lao kama tunaweza zaidi ya hayo au zaidi ya haya tungeliyafanya, lakini letu sisi ni kuzungumza na kuweka kwa channel, kuweka kwa mitandao. Angalau tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutamwambia kwa sisi tuliliweza hili na tumeweza kulifanya hili.
Mimi langu kwanza naja moja kwa moja kwa hawa walimu.
Ametuumba sisi, mwanamke amemuumba mbali, mwanamume amemuumba mbali. Leo sisi watoto wetu watakapozaliwa, wana watoto wa kike, kuna na watoto wa kiume. Leo mtoto wa kike ataka kuolewa, hana mume wa kumwoa. Hivi sasa yenyewe shida iliyoko.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.